Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, milango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo imetufikia muda sio mrefu hapa studio na meza zetu hizi za East Vines katika mitandao hii ya kijamii, kinacho kuonyesha wazi kabisa kwamba mitandao miwili ya Boomplay na Spotify wametuletea takwimu moja halisi kabisa kutoka kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua ni takwimu gani ambazo mtandao huu wa Boomplay na Spotify wametuletea hapa studio, zikienda kuonyesha wazi kabisa albamu ya Harmonize ile ya High School inavyofanya vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo miwili ya Boomplay na Spotify. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, kisha unafanya hivyo kubonyeza alama nyekundu hapo inaitwa subscribe na kutana on kengele inayotokea hapo mbele, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alienda nchini Marekani kwa ajili ya vitu viwili tu. Alienda kumalizia albamu yake ile ya High School ama Arizona, na swala hilo limeweza kuisha siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Lakini jambo moja ambalo limebaki katika nchi ile ya Marekani ni kwa ajili ya kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour ambayo mpaka dakika hii inafanyika katika mitaa ile ya Marekani na katika mji ule wa Dallas. Bwana, siku ya kesho Harmonize ataweza kufanya show katika mji ule wa Dallas katika nchi ile ya Marekani siku ya tarehe 13 mwezi ule wa 11 mwaka huu 2021. Lakini jambo sio jambo, jambo ni kwamba siku ya leo tunaenda kuzungumzia vitu viwili vikubwa ambavyo vitaenda kuonyesha uwazi kabisa kwamba albamu ya Harmonize katika mitandao miwili, katika mtandao ule wa Spotify na katika mtandao ule wa Boomplay katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ngoma na albamu ya Harmonize tangu iachiwe mpaka dakika hii, iliachiwa tarehe 5 mwezi ule wa 11, mpaka dakika hii ina takribani wiki moja ndani ya mitandao ya kijamii na ndani mpaka imeanza kuachiwa katika mitandao ile yote ya kijamii tangu ya hiyo siku ya tarehe 5 mwezi ule wa 11 mwaka huu 2021. Sasa siku ya leo tutakuzungumzia mtandao ule wa Spotify, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kupata takwimu zake kutoka mtandao huo wa Spotify, na pia vile vile tutagusia mtandao ule wa Boomplay tukiwa tumezungumzia mara kwa mara katika mtandao huu wa Boomplay. Hivyo siku ya leo kuna takwimu mpya kabisa zimetoka upande ule wa Boomplay na Spotify. Tukianza mtandao wa Spotify, tangia albamu ile ya Harmonize ya High School imeweza kuachiwa, ina takribani wiki moja katika mtandao huu wa Spotify, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ina takribani stream 301,694 katika mtandao huo wa Spotify. Bwana, jambo hilo si jambo dogo katika mtandao wa Spotify kutimiza streamu 300,000 na upuuzi katika mtandao huo wa Spotify. Bwana, huu ni mtandao mgumu kweli kweli ukilinganisha na mitandao yote katika mtandao ile ya ama mitandao ile ama social platform ambazo watu wengi wamekuwa wakizitumia katika kupush kazi zao na kupush ngoma zao katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, Boomplay umekuwa ni mtandao kidogo laini, hata Apple Music umekuwa ni mtandao laini, na hata ule mtandao ule wa Audiomack umekuwa ni mtandao laini, lakini mtandao wa Spotify ni mgumu kweli kweli kwa wasanii kutimiza zaidi ya stream hizo 300,000 ndani ya wiki moja. Hivyo basi albamu ya Harmonize ambayo inafahamika la High School imetimiza wiki moja katika mtandao huo wa Spotify na imetimiza stream 301,694 ndani ya wiki moja tu. Hivyo tukihamia mtandao wa pili katika mtandao ule wa Boomplay, kuna takwimu mpya ambazo tumezisikia, tumepata hizi sasa hivi katika mtandao huu wa Boomplay, na tumepata hizi takwimu muda sio mrefu. Hivyo sitaenda kukusomea mada na nitakusomea takwimu nzuri kweli kweli katika mtandao huu wa Boomplay. Wiki moja na siku mbili mbele baada ya kuachiwa albamu hii ya High School katika mtandao huo wa Boomplay, iliweza kushika namba moja katika mtandao huo wa Boomplay na ulipata takribani stream milioni 1 ndani ya siku mbili, lakini ndani ya siku nne alipata stream milioni 2 ndani ya siku 4 katika mtandao huu wa Boomplay. Lakini siku hii ya leo inatimiza wiki moja katika mtandao huu wa Boomplay. Hivyo basi kuna takwimu mpya kabisa kabisa katika albamu hiyo ya Harmonize ambayo inafahamika la High School. Bwana, takwimu ambazo zimetufikia hapa studio zimeonyesha wazi kabisa kwamba ni wiki moja katika mtandao huo wa Boomplay na albamu yake hiyo ya High School, lakini imetimiza streamu milioni 3 ndani ya wiki moja tu katika mtandao huo wa Boomplay. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri kweli kweli katika mtandao wa kijamii, na pia hasa katika mtandao huo wa Boomplay amekuwa akifanya mambo mazito kweli kweli, na watu wamekuwa wakifuatilia sana katika muziki wake katika mtandao huu wa Boomplay. Bwana, nikuoneshe tu na nikuweke wazi kabisa kwamba mitandao yote mitatu ambayo Harmonize amekuwa akitumia katika mtandao ule wa Boomplay, Spotify na Audiomack amekuwa akiongoza yeye kama yeye katika Albamu bora ndani ya mwaka huu na albamu ambayo imekuwa ikitazama mara nyingi kwa watu wengi ndani ya muda mchache. Hivyo basi katika Boomplay yeye amekuwa namba 1, katika Spotify amekuwa namba 1 pia, lakini katika mtandao ule wa Audiomack amekuwa namba 1 katika albamu yake ile ya High School. Bwana, katika mtandao ule wa Audiomack tunazungumzia albamu kubwa tatu. Tunazungumzia albamu mbili ambazo ni ya Alikiba na Harmonize na ile EP ya Rayvanny ambayo ni New Chui. Lakini katika upande ule wa albamu, albamu ya kwanza imekuwa ya Harmonize, albamu ya pili imekuwa ya Alikiba na albamu ya tatu imekuwa ile EP ya Rayvanny ambayo inafahamika jina la New Chui. Bwana Harmonize anazidi kuwakilisha muziki wa Bongo Flava katika tasnia hii ya mitandao na katika level hizi za kimitandao ya kijamii katika mitandao yote ya kijamii katika mtaa huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli na inazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kufanya muziki mzuri kwelikweli katika tasnia hii ya muziki na burudani kwa ujumla. Lakini nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 11 ataenda nchini Dubai. Akienda pale atakuwa katika tamasha lile la One Africa Music Festival chini ya CEO wao pale wa nchini Nigeria ambaye ni la Paul Okoye. Bwana Paul Okoye ni yule jamaa wa nchini Nigeria pale ambaye ndiye CEO wa One Africa Music Festival ambaye anakuwa akiongoza matamasha haya mara kwa mara katika mabara tofauti tofauti ya hapa duniani. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba nyimbo ile ya Outside imeweza kuachiwa siku ya leo na takribani ina viewers wa kutosha kwelikweli katika mtandao ule wa YouTube na imekuwa namba 14 katika trending katika upande ule wa music ya hapa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli na amekuwa ni mambo ya furaha kwelikweli katika mtandao ule wa YouTube, ukizingatia kwamba albamu ya Harmonize ni imetoa video moja mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe katika mtandao ule wa YouTube ambao ni ile video ya Outside, na imeweza kuachiwa siku ya leo siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 muda ile ya saa 4 kamili asubuhi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa fresh sana katika upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akijipanga mara kwa mara katika muziki wake wa Bongo Flava na anataka kabisa kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika level ya kimataifa kuhusu swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, nikwambie tu na nikuweke wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi ndiye mwanamuziki bora ndani ya mwaka huu. Labda tutegemee mwaka kesho ama mwaka ule wa 2022, labda mambo yanaweza yakabadilika na akakuwa mtu mwingine katika nafasi ya kwanza katika upande ule wa muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli katika mtandao huu wa kijamii na mikuba watu wengi wamekuwa wakifuatilia masuala haya ya Harmonize kiundani zaidi. Hivyo basi tutaungane wote mwanzo hadi mwisho na nikugea habari zote za Harmonize kila siku. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutakutana. Peace. Bye bye.